Ah, oi.
Ah, niaje, niaje, niaje.
Itakuwaje? Ah, ndo hii sasa mani itakuwaje?
Ah, umekuja nayo eh?
Nakuja nayo.
Sasa unataka nikupeleke pale kwa daktari eh?
Kwa hiyo daktari man.
Uko na haja na huyo mtu yani unamaanisha hivyo?
Yaani huyo mtu yani nataka awe ni mimi tu pekee.
Ah, nina hapa na usipige kelele sana, ni hapa tu, si mbali, si mbali sana.
Sasa itakuwaje? Tunaingia na mbele ama na nyuma ama tunaenda?
Usiangalie hata nyuma, usiangalie nyuma bro.
Sawa sawa sawa.
Sawa sawa kaka eh. Uko na haja na vitu wewe?
Niko na haja na hizo vitu.
Unaingia na nyuma tu. Hata tuko mbali. Daktari tumekuja.
Kalieni hapo.
Daktari.
Sawa daktari.
Kaa hapo. Kijana, unataka nini?
Yes. Nataka juju.
Juju za wasichana.
Juju.
Mnashindwa na mistari kijana. Juju zangu zinaniambia kwanza toa pesa.
Toa pesa.
Pesa. Haya, asante kijana. Leta kuku. Mnataka juju vijana?
Nataka juju.
Haya. Haya. Kijana. Kijana, unaona venye ni nyingi.
Yeah.
Sasa hizi kijana, acha nikuonyeshe.
Yeah.
Ukienda kwa hiyo mrembo, utafanya hivi.
Yeah.
Ukifanya hivi, atakuwa anajileta kabisa.
Takuwa najileta. Yeah.
Hata unaweza zifanya hivi.
Yeah.
Ah, kijana utakula mtu.
Ah, mtu nitararua vibaya sana. Huyu ni wangu.
Leo lazima uingie ndani kijana.
Ah, hakuna kutoka nje, hakuna kutoka nje.
Sawa.
Daktari nikitaka naweza pata.
Hata wewe unaweza pata.
Sawa, ni mimi nakunja siku ingine daktari.
Sawa sawa.
Haya.
Sawa sawa.
Asante, asante. Bas, ndo huyu sasa. Huyu ni mimi na yeye. Leo lazima niingie ndani. Manze. Bas. Huyu ni mimi na yeye. Kumbe ilikuwa ni ufara. Yaani anapita hivyo. Haki ya nani hapa nimechezwa. Manze venye nilikuwa nimemwamulia. Haki ya nani? Nimechoma, nimechoma. Hii ni mbaya. Lakini ina shida. Hiyo mzee atanipata. Ah, sasa mani hii ni kazi gani tena?
Kwani ni nini?
Ah, hii ni upuzi, hii ni upuzi.
Kwani haikufanya kazi?
Huyo jamani pesa alikuwa anataka.
Haikufanya kazi?
Ah, huyo ni ujinga.
Ah, tuende tumuone bro.
Ah, huyo ni ufara.
Ai kaka, lazima tuende tumuone. Ai, ni aje hiyo kitu haikufanya?
Ona, ona, ona ni nini?
Niliamini. Kwani alienda ama aje?
Unaona hii ni mchanga alikuwa ameweka hapa.
Sasa kwa sasa tutamsaka wapi?
Hii ni upuzi.
Sasa ni aje? Ah, ha.
Huyo jamani venye alikuwa anataka kukula hiyo kuku hivyo tu.
Mimi nilifikiria ni kitu ati itafanya kazi.
Hii ni mchanga, hii ni mchanga Morio.
Ah, hiyo haiwezi saidia.
Huyu ni ujinga alikuwa nayo.
Ni aje tutampata? Ah, hata alienda.
Acha tutamtafuta, tutampata tu.
Ah, tutampata. Lakini turudi hivyo.
Katika kitabu cha Isaia 9:2 inasema the people who walk in darkness. Darkness ni kama kuenda kwa mchawi, kwa mganga kutafuta mambo yasiyofaa ili ukaweze ati ukafanikiwe, lakini hiyo si nzuri. But the Bible inasema the people who walk in darkness will see a great light. Those who live in a dark land, the light will shine on them. Wengi wametesekea huko kwa wachawi, waganga na nini wakitafuta mali, lakini siku ya leo mwenye ambaye atasikia hili neno wataweza kuokoka. Kila aina yote ya
Wewe.
Tungependa utusaidie kidogo mbili.
Aha.
Sikia ukiongea mambo ya wachawi, kwani umetujua ama
Siku
kaa unatuelewa ama ni aje?
Unajua maana ya kuguzia hili neno, watu wengi wametesekea sana kwa uchawi, kwa Illuminati, ili kutafuta usaidizi huko, lakini neno la Mungu linatuambia unaweza pata mwangaza ukiwa kwa Yesu, kwa maana Mungu anakupenda. Unaamini Mungu anakupenda? Na mbona nasikia Roho wa Mungu akiniambia kuna mmoja wenu ama ni nyinyi wote mlikuwa mmeenda kwa uchawi?
Hapana, ni ndugu, ningependa utuombee na yeye. Tumegusa hiyo jina ya uchawi na kaka, tungependa utuombewe tu tafadhali tu.
Sasa neno la Mungu kabla niwaombee linasema katika kitabu cha Isaia chapter 9 verse 2, the people who walk in darkness will see a great light. Those who live in a dark land, the light will shine on them. Sawa sawa. My brother, leo utasaidika.
Okay.
Sema utasaidika.
Tusaidike.
Kwa hivyo unaamini ya kwamba utatoka huko na upate chenye unataka?
Eh, nitapata chenye nataka.
Funga macho na inua mikono. Na katika jina la Yesu Kristo nakamata kila anga yote chafu ambayo imeingia huyu ndugu yangu, yote ya uchawi na kutembea kwa uchawi, na ikaishiwe na nguvu kuanzia sasa. Ianze kuishiwa na nguvu katika jina la Yesu, na ishiwe na nguvu katika jina la Yesu, itoke katika huyu apate amani moyoni mwake.
Amina.
In the name of Jesus Christ right now, anza kuishiwa na nguvu. Nasema uanze kuishiwa na nguvu right now. Anza kuishiwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
You are delivered in Jesus name. Receive what you have.
Amen.
Tumesema asanti eh.
Mimi sitawaitisha kitu lakini endeni kwa pale ambapo mnaombeanga, mtoe sadaka huko na mtabarikiwa.
Asante.
Asante, asante.
Eh, ndo hao mamanzi wengine tena. Eh, mi hata nimeokoka. Hizo stori za mamanzi. Eh, noma sitaki tena. Eh, niaje? Niaje?
Poa.
Niko sawa?
Poa.
Pia mi niko sawa. Napita hapa tu juu.
Sawa.
Eh, hizo stori za mamanzi jo.
Hi guys.
Acha tu.
Thank you for watching and your support is all you need. Kindly please subscribe, like, share and comment. And please subscribe. Be blessed. Thank you. Bye.
Dude.